Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ligi yake kina kijana bwana.
Yes, bwana, wanasema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, lakini wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini wanasema pia ahadi ni deni, na dawa ya deni siku zote si kulikimbia bali kulilipa. Langu jina ni Gift Mario, niko hapa na ndugu yangu Hasani hapa hapa Mabibo. Shughuli ni ile ile baada ya mnyama kukubali kichapo cha goli 2-0 dhidi ya mtani, kipigo cha mara ya 5 mfululizo. Hasani atatuambia nini sisi wa ulimwengu ili tuweze kumwelewa? Hasani atasema nini ili sisi tuweze kumwelewa? Lakini hakuna namna, itabidi tuwazungumze. Hasani, kwema?
Kwema bwana. Habari ndugu yangu?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Sema Yanga bingwa.
Yanga ni bingwa 2024-25.
Sijasema maneno mengi. Sema Yanga bingwa mara 4 mfululizo.
Nasema hivi, Yanga bingwa 24-25.
Nataka useme Yanga bingwa mara 4 mfululizo.
Yanga bingwa mara 4 mfululizo.
Aha, bwana, dawa deni ni kulipa. Amekiri ya kwanza, lakini ya pili tumemwambia atuambie, utupe maneno.
Yeah.
Ni maumivu kiasi gani kufungwa na mtani mbele ya kombe?
Hakuna maumivu, mpira umefanya shughuli yake kama inavyoeleweka. Hii mechi ya kiporo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi, na hao waliokuwa wanasubiri wengi walikuwa shauku yao kubwa mechi ichezwe. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naomba hii mechi ichezwe kwa namna yoyote, iwe mvua iwe jua, mechi ichezwe, tukamilishe ratiba yetu za mechi zetu, ligi iishe, tujue mwakani tunaanzia wapi.
Wanasema ujenzi uliokuwa unajengwa watu wameenda kupitisha, wameenda kuziponda ponda zile tofali, wamegundua kumbe zile ni unga. Tofali ile haijatengenezewa na simenti. Vipi baba, ujenzi wako unaendelea?
Kauli yangu ni ile kwamba ujenzi unaendelea na timu yangu ilikofikia mpaka pale jana, kwa mechi ya jana, tuseme ukweli, haijafika kiwango cha Yanga.
Kwa hiyo Yanga ni bora zaidi kuliko Simba.
Kwa mechi ya jana Yanga wametakata, kwa sababu hata ukiangalia mchezo walikuwa wanacheza kwamba Yanga alikuwa anamsubiri Simba aanze kucheza mpira, Yanga aje amkabe aende akashambulie. Ndio maana ukuta muda mwingi kipa wa Yanga alikuwa amepumzika, kwa sababu Yanga alikuwa hataki kuanzisha wao mpira, wanasubiri Simba waanze wao wamtafute kwenye njia, wamkabe waende. Sasa ile ikawapumbaza Simba wengi pale katikati viungo. Yanga akaona njia nyepesi hapa ya kwenda kufika golini kwa Simba ni kupita pembeni. Kama nikipita katikati hapa kuna Kagoma na Ngoma watakuwa namna gani? Wao wakawa wanasubiria kati, mpira unapita pembeni, watu wanamaliza show.
Kwa hiyo ndugu yangu, jana mlifeli wapi? Yaani wapi ambapo mlifeli mpaka shughuli ikaangukia vile? Chuma mbili sio mchezo.
Chuma mbili sio mchezo, sio shafungwa goli 5-1. Chuma mbili sio za kawaida kwetu.
Kombe liko uwanjani pale.
Nasema hivi, hata kama kombe lingekuwa chumbani, lakini goli mbili ni za kawaida. Tushafungwa 5-1 na hatujafanya chochote.
Okay.
Unanielewa?
Hamjajitikisa.
Tumerudi nyumbani, tumelala, tumesema tumeshukuru, mpira umefanya kazi yake.
Mkabomoa timu.
Tukabomoa timu, tukasajili upya watu 10, tukasema tunajenga timu. Ujenzi wetu wa timu umetufikisha hapa. Tumefika eneo ambalo kabla ya mechi ya mwisho ya kiporo ya ligi tuna tofauti ya pointi 1. Kwa hiyo tushukuru kwanza kwa kiwango tulichoonyesha. Hapo hapo tumecheza fainali ya shirikisho kwenye hiyo timu ambayo tunajenga timu. Umeelewa bwana?
Ndio.
Bado tumepata mfungaji bora mechi hiyo hiyo, bado tumepata kipa bora mechi hiyo. Kwa hiyo unajua maandalizi yalikuwa mazuri, ila kwenye kukimbizia ubingwa ndio tulikofeli.
Hasani, watu wanalalamika jana, watu wanalalamika kelele, Mangungu atoke, hatuwezi kuwa mabingwa mpaka Mangungu atoke, sijui viongozi wana nini. Kwa upande wako ipoje? Viongozi kuna shida mahali au?
Kwanza viongozi tuliwachagua sio wana Simba. Mtu anayesema kwamba Mangungu atoke, wakati Mangungu ndio mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Kwanza ujue sisi Mo hatujampigia kura.
Ndio.
Try Again hatujampigia kura. Tulifanya uchaguzi wa kumchagua Mangungu wana Simba wote, na wengi waligombea, yeye ndio alishinda. Sasa leo utasemaje Mangungu atoke kwa mkutano upi ambao utakao mtoa Mangungu? Hawezi akatoka kwa maiki kwa kuzungumza hivi kama ninavyozungumza mimi. Yaani sema Mangungu atoke, Mangungu ndio utaratibu ulivyo. Yule kapigiwa kura na ni kiongozi ambaye tunamtegemea kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Sasa unaposema atoka, anatokaje kiuni?
Kwamba wewe haungani nao kabisa. Wao wanalalamika kwamba mechi ya jana viongozi ndio ambao wamehusika kwa kiwango kikubwa kuipoteza timu.
Wao walikuwa wapi? Hawajasema siku zote, kwa sababu mpira kila mtu anafika kwenye mkutano na viongozi wote wana ofisi zao ya kuziona ofisi, hawajakaa sehemu stendi ya basi aseme kwamba kuna moja mbili tatu. Mangungu unamjua alipo, Traegei unamjua alipo, na wote unawajua walipo. Kwa nini usiende kule? Unakaa sisi yule aondoke sijui na nini. Hiyo kizamani, tuache mipira hiyo ya kizamani.
Mpira wa kale huo.
Mtu anafungwa eti goli hizi tulikuwa tunamsusia fulani aondoke madarakani. Huo mpira huo kacheze na ndugu zako huko Savula Choro, sio hapa. Mpira huu ushasogea sasa hivi.
Ndio.
Sasa bado tuna mambo ya kizamani tena.
Kwamba tutoke huko kwenye hizo.
Tutoke huko kwenye hizo kwamba mtu akifungwa eti kafungwa kwa sababu hatumtaki mwenyekiti. Mwenyekiti achana namba ngapi?
Wao wanadai kwamba ule ukimya, kutokuwaruhusu mashabiki waje uwanjani, wamepunguza vitu vingi sana uwanjani, ndio maana timu imekosa ushindi siku ya jana.
Nasema ukimya ni jibu la kucheza dabi.
Kwa nyinyi watu wachache wenye akili mnaweza kugundua hilo.
Ukimya ni jibu la kwa sababu nikisema, nikiinuka mimi hapa nikisema leo hatuchezi au tunacheza, watatoka watu 10 watanivuruga akili. Lakini ile ni taasisi na ina utaratibu.
Ina watu.
Ndio maana hata barua ya kusema kwamba kuna mechi ya tarehe fulani siletewi mimi, napelekwa ofisini.
Okay.
Hey, hata Simba wenyewe hawezi kuchukua barua kwa mashabiki, wanachukua barua kupeleka TFF.
Sawa sawa.
Hey, sisi tuliteua mamlaka ituongoze kwenye huu mpira, kwa klabu yetu, lakini mwenyekiti sijui nani nani tuliteua kwa mapenzi yetu, sisi tulipiga kura.
Ndio.
Sasa wewe leo unakaa unazungumza namna hiyo, kama hiyo subiri mkutano mkuu uje useme haya. Hey, mikutano sipo kila mwaka.
Sasa hivi ni kwa nini ikitokea tu dabi mmefungwa ndio hapo viongozi wanaanza kuonekana wabaya kwenye baadhi ya midomo ya watu? Ni kwa nini? Ni hisia za dabi, kwa watu huwa wanasahau mlikotoka.
Mpira ulivyo unashabikiwa na watu wengi, hata machizi wanashabikia. Mimi nishakwendaga Mkuranga huko kwa mambo yetu ya kufanya shikeli shikeli haya, nikamkuta chizi kafungwa kamba hivi. Au chizi kafungwa kamba, mama yake anasema mimi naomba mnisaidie kumpa huyu chakula, nikimpa mimi anabwaga, anataka kuniona, ila akiona na mwezi yake anakula. Basi tukafika pale, bwana vipi? Ah, poa, nimekuletea chakula. Ah, nimekuja nyama zangu eh. Kakaa pale anakula, akatuuliza bwana, huko Yanga vipi?
Jizi huyo?
Ana kamba pale chini kwenye mguu wake, ana nyororo, chumba cha peke yake. Sisi tuko watu wawili tunakula naye. Yanga huko vipi? Sasa yule naye tumuulize swali hili atatujibu? Anaweza kumuuliza usajili yule?
Sasa siyajui.
Hajui, lakini Yanga anaijua hajui.
Anaijua.
Ndio maana nakwambia hivi, mpira tunashabikia wote. Lakini mtu mwingine anaweza akatoka na maoni yake ya nyumbani akaja nayo, kwa sababu nyumbani wamemzomea sana. Basi anakuja hapa hajasema yale anayoona wewe yanafaa kuziba ile kero ya kule nyumbani, mpira uko hivyo.
Kwamba yeye anaweza kaa amekaa nyumbani kwake huko akaona hili aliko sawa akataka kuja kulitumia huko.
Akija kuja kunitumia huku sasa, unakuja kutumia huku sehemu nyingine.
Bwana, nasikia jana ulilia. Kuna mtu kanipenyezea, mwalimu. Mwalimu kanipenyezea bwana, jana ulilia baada ya chuma ya pili.
Kwamba mimi kwanza nachoshukuru, mimi usiku mechi ile sikuiona kwa sababu sisi tunafanya kazi zetu hapa, tuko wawili, mmoja anaingia asubuhi, mmoja anaingia jioni mpaka asubuhi. Jana mimi nilikuwa muda wangu ulikuwa na kupumzika, alafu nianze kuingia hapa saa 1. Sasa saa 1 wakati naingia mechi ishaisha.
Au ulijua matokeo?
Matokeo nilikuwa ninayapata kwani
Ndio, watu wamenipenyezea za ndani hizo.
napata matokeo, nikasema kuja niangalie mpira ulikuwaje. Kadata kabando langu nikaangalia mpira. Nilipoangalia mpira mpaka unaisha, matokeo hakuniumiza sana
Kwa sababu tayari ushayasikia.
kwa sababu nishasikia, ila nilikuwa naangalia wamechezaje.
Hapo hapo kwenye wamechezaje.
Wamechezaje. Nikaangalia mpira, Yanga walikuja kushambulia, Simba walikuja kuzuia. Ndio maana hata mzunguko wa kwanza waliofika golini kwa mwenzake ni zaidi ni Yanga.
Okay.
Yanga mpira wakati walipoanza kucheza pale kati, wakaona yule Mudasiri na yule jamaa yule Mpanzu, hapa hatutapita, tutatengeneza faulo nyingi, tupite pembeni.
Eneo la kati pametushinda.
Pakati hapa, sababu huyu Mpanzu anakuja kati, hapo kuna Kagoma, kuna Ngoma, tunaendaje? Ndio maana akawatumia mpira pembeni, wanatembea mpira pembeni, wanatembea.
Anatembea.
Watu wa Simba wachezaji wakawa wamekaa kati. Ukumbuke nafasi inapigwa mpira mpaka yule Pacome anapiga kichwa, kipa anakuja anamvamia, mpira ulikuwa umetoka kwa nani? Umetoka pembeni. Pembeni alikabwa na nani? Na kocha ulikuwa uliweka mfumo wa 4-4-2. Mbona watu wa mwisho wanakaba wawili wakati 4-4-2 hatuioni?
Kumbe jana kiufupi ni kwamba mifumo ndio iliamua mchezo.
Mfumo aliokuja nayo mmoja, watatu, wawili, wanne Yanga, kwamba hakuna kupaki basi mpira uchezwe.
Okay.
Simba wamekuja na mfumo wa 4-4-2 kwamba tushambulie kwa kushtukiza, turudi tulinde goli. Sasa mbona magoli yote wamefungwa, mabeki wako wawili wote wako juu. Wamelindaje goli namna hiyo?
Kwa hapo kwamba kuna makosa mahali, kuna mahali panavuja.
Kuna makosa, kuna mahali panavuja kwamba watu waliokuwa nao na kocha alikuwa anaona Mzinze anatoka Waridi. Yule bwana sasa hivi ni Waridi.
Walidi. Bwana anawachoma.
Waridi. Na mimi nimeomba nafasi nimfundishe madrasa. Na hata juzu moja tu nifundishe mimi.
Bwana.
Naomba nafasi kama atanikubalia lakini.
Unamkubali sana.
Haja yule Mtanzania. Yaani ujue kama tukipata striker wa kwetu kama mwenye mwili mkubwa kama ule tutafanya naye mambo mengi kwenye timu ya taifa.
Kwa maana hiyo hata akiwafunga nyewe haiosumbui.
Tumefungwa na Mtanzania mwenzetu.
Hasani.
Ala, mimi nilikwambia toka juzi kwamba wanachokifanya Yanga na mimi lazima nione huenda kuna kitu naweza nikajifunza.
Ukajifunza.
Kwani nimedanganya?
Hujadanganya.
Na hichi ninachoongea nadanganya?
Ni kweli kabisa.
Yule kijana hapatagi nafasi za kufunga sana nzuri. Jana ametengeneza kitu ambacho amemwacha Kagoma, amemwacha Ngoma, sijui akamwacha Mpanzu. Yaani wameshangaa kama wamenasa.
Mtu amepigwa pasi.
Ile pasi kabla haijapigwa, yule alikuwa anachelewesha mpira, yule aje. Ametoka kati mpaka anaingia kwenye box.
Ndio. Ndio.
Wao wanamshangaa. Ndio maana nakwambia hivi, anachagulia pa kuweka.
Anajichagulia tu pa kupigia.
Utamlaumu kipa pale?
Hamna.
Huwezi kumlaumu kipa. Kwa wachezaji nao wajitambue kwamba kile kilichotokea jana athari kubwa ipo kwao.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaandaa, tunajenga.
Mnajenga. Mpo kwenye ujenzi.
Tunamtaka nani, tunamtaka nani, tunamtaka nani, tunamtaka nani. Tukiona bwana haya mabati haya bwana kupiga siku mbili mvua yameyamito, tunatoa tunaweka bangine.
Naita bati nyingine.
Sema migongo mipana tunaweka.
Kwa jana mmeona panapovuja kwenye ujenzi wenu au mechi ya jana haijatumika kwenye kutafiti wapi panavuja kwenye ujenzi wenu?
Mechi ya jana kama umeiangalia, ndio maana nimekwambia Simba walikuwa wanazuia, Yanga wanashambulia.
Okay.
Ile game kama Yanga wangetulia vizuri, kamba zingekuwa kuanzia 4.
Kwamba jana mngekula chuma 4.
Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Dube si alikuwa anapepesuka mwenyewe.
Okay, majeraha yule ametoka kwenye majeraha bwana.
Majeraha si tatizo. Mbona anacheza wewe shughuli ile ukiwa na majeraha unakosa kucheza vile? Wewe uwe na maumivu unaweza kucheza kasile. Mimi mwenyewe siwezi. Yule ni mzima, majeraha ni kawaida kwa wachezaji.
Kwamba kiwango chake sio kizuri.
Kiwango chake ni kizuri, sema hakuwa na bahati na goli. Unajua mpira una bahati nao.
Okay, kumbe kwenye mpira pia sometimes kunakuwa na bahati.
Unakuwa kuna bahati, sio kama kila mtu anakuja. Mtu anaweza kufunga goli hata katokea huko tu nyuma. Kaja kapachika tu basi. Ala.
Ndio siku yake.
Ndio siku yake. Jonas Mkude alikuwa anafunga magoli ya shida wakati yuko Simba pale. Toka ameondoka sio ana magoli mawili.
Nafasi anayocheza.
Ndio maana kwamba una bahati ya kufunga, lakini unaweza ukafika sana golini na usifunge.
Sawa. Na usifunge. Mtu akaenda mara moja tu.
Mtu akaenda mara moja tu chuma.
Chuma.
Kwani pale mbele kuna watu wangapi? Jana mshambuliaji alikuwa, kwani alikuwa nani? Dube alikuwepo.
Alikuwepo
Lakini kaja kufunga Mzinze alioingia kipindi cha ngapi?
kipindi cha pili.
Kwa nini?
Ubora ana bahati pia kama unavyosema.
Bwana bahati, kwa sababu na kwanza alikaa nje. Wakati anakaa nje akaangalia shida iko wapi?
Sitaki mchezo.
Hapa kati kumbe ukikimbia hawa wanaangalia pembeni. Na waacha. Hawa na waacha.
Ndio striker anakuwa muongo muongo namna ile.
Akamwambia tuondoke.
Kama ninatoka vile afu watu wanaona kama huyu yuko hapa hapa.
Hapa hapa.
Anakwenda kupokea nchani, anapiga kamba. Sasa yule aliingia kama mshambuliaji. Na katika mfumo wao 3-1 mbele. Katimiza ile namba ya mbele
Kafanya majukumu yake.
yake. Alopiga mpira na alikuwa kwenye namba yake ile ile sahihi.
Tuanzie hapo. Pasi imetoka kwa Pacome Zouzoua, fundi.
Yeah.
Ni MVP sio MVP
Wa wapi?
wa ligi kuu ya Tanzania bara?
Kuanzia lini?
Hasani. Pacome ni MVP au sio MVP?
Au atakuwa nani sasa?
Kwa wewe bado uko na ua.
Wewe jana ndio siku ambayo kombe limetolewa. Kwa na vitu vyote vilivyokuwepo pale na vyote vimetangazwa jana. Kwa mfungaji bora wewe unaona jana mfungaji bora ni nani wa ligi?
Kwenye ufungaji hapo hapana shida. Shida kwenye MVP, mchezaji bora wa ligi.
Mchezaji bora wa ligi wametangaza, mimi sijapata matokeo kama wamemtangaza nani.
Lakini watu tunaangalia viwango vyao jinsi kwenye mchuano au pamoja na Pacome kutokana na jinsi ambavyo wameperform. Wewe bado sio tu kwa jana, ligi nzima.
Kwa jana. Ligi nzima. Mimi ligi nzima kwa wachezaji jinsi walivyo perform, mimi naweza nikawapa Simba. Kwa sababu ni forward ambazo zimefunga magoli mengi sana. Kwa hiyo ni watu ambao waliforce mpira kupeleka mbele kwa kasi. Unajua kuna kufunga magoli na kuna kupata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo kufunga magoli mengi lakini pointi 3. Huyu akafunga goli moja akapata pointi 3. Lakini ameshinda mechi ngapi kwa goli moja? Ameshinda mechi nyingi. Wewe umeshinda mechi tatu lakini goli nyingi. Zitakubeba.
Kwa maana hiyo wewe kwako mchezaji bora wa msimu kuanzia timu ya kwanza mpaka ya mwisho wewe unampa nani? Mchezaji bora wa msimu wewe unampa nani?
Mimi nampa Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Kiungo wetu wa timu ya taifa na Simba Sports Club.
Bwana watu wanapambana kumtaja Jean Charles Ahoua, watu wanapambana kumtaja Pacome Zouzoua. Hasani amekataa bwana. Hasani anasema yeye wa kwake ni Yusuf Kagoma. Hasani, ni kweli Kagoma?
Ndio maana nilikwambia hata mshambuliaji nilikwambia Walid Mzize ni mtu ambaye mwenye akili ya kutafuta nafasi ambayo anaweza kaitumia na ikawa sahihi kwake na akapata kama jana alivyotumia. Na kuhusu kiungo nakwambia Kagoma.
Hakuna cha Faisal Sufi.
Faisal yupo kwao kule, mwache kwanza ana juisi zake kwanza.
Apumzike.
Apumzike. Ila mwakani utatafuta, tutaongea siku nyingine.
Hapo taratibu, hapo taratibu.
Tutaongea siku nyingine. Tutaongea siku nyingine.
Turudi kwenye mchezo. Turudi kwenye mchezo. Hasani, kuna namna mmekuwa wateja sasa misimu ni mara 5 mfululizo kwenye maisha yako ya mpira. Hii kuna namna yote inakuathiri ukiwa kama shabiki wa Simba?
Yaani ni asili kwa sababu mimi nishakuwa mara 4 nachukua indoo, umeelewa hapo? Kwa na yeye amekuja na amechukua mara 4, umeelewa baba?
Lakini kakufunga mara 5 mfululizo.
Kufungwa ndio nafasi ya mchezo. Sisi tunavyokaa kwenye mpira, sisi watani wa jadi, kila mmoja anasherehekea mwenzake amfunge. Ndio maana nikujuzi nilikwambia huu sio uadui. Umeelewa bwana? Huu ni utani.
Ndio.
Mimi ninavyokaa naomba Yanga afungwe hata goli 100. Na Yanga naye akaa naomba Simba afungwe hata goli 1000. Ili niweze kumtania huyu. Tusipofungana tutaongea nini?
Inauma, lakini mara 5 mtani anatamba.
Haiwezi kusema hivi. Nasema hivi, hata iwe mara 100. Ila imetendeka haki.
Haina shida.
Basi.
Turudi kwenye haki. Turudi kwenye haki. Marefali wa jana walikuwa wako sahihi? Wewe kwa mtazamo wako, kuna chochote ambacho unawadai marefali?
Sisi tunasema katika marefari ambao tunahitaji kama wale, kwanza wana kasi na mpira, ulipo mpira wao wapo. Sasa hapa wakwetu ndio wajifunze ile kasi, sio uko nyuma mpira uko kule, unapuliza filimbi huku unakimbia, matokeo kule uyaone.
Sio mpira upo goli lile kule, wewe uko nyuma.
Utatuletea shida.
Natakiwa ukimbie.
Ukimbie sasa, pumzi hakuna. Sisi huku bado tunao wake wanne wanne, yaani mmoja wa ndoa dini inayoruhusu nyumba tatu ndogo, sema kujengea nyumba malamba mawili, kumbe wanakuumiza.
Kwamba marefa wetu wafanye mazoezi, wawe wepesi, waweze kuondoka.
Wafanye na kujipunguzia majukumu mengine ambayo itakupunguzia nguvu.
Lakini sabini maisha yaendelee.
Kuendelea kwa maisha, angalia na kazi yako. Nafanya kazi gani na inahitaji niwe vipi?
Okay.
Mimi naandika tu daktari namwandika mtu unaumwa kichwa. Hainipi shida sana. Wewe kazi yako sawa na mchezaji.
Kimbia.
Kukimbia. Lazima uangalie na mimi uwezo unao. Kama uwezo una, badilisha basi, sababu mimi siwezi. Lakini kwa sababu pana riziki hapa penye kukimbia, hata kama vile sina mimi nabaki hapa hapo. Si sawa, utakuja kuondoka vingine.
Watakupiga kama walivyofanya kule
Oh. Ule Tanga wenzako mtu aliamka siku ya tatu
baada ya kula rungu Mbeya City hao na Coastal Union.
yuko majani mapana. Sasa hivi vitu ndio vya kuviangalia. Na TFF wametupa mfano. Na hii ni nafasi nzuri kwa sababu mechi waliokuja kuchezesha wale mabwana hapa kwetu, timu zote zilizosalia mpaka Simba si ndio ya tano, wale wote wanne kule juu wanatumia marefari wa kigeni.
Kwamba sisi tunathibitisha ule ubora wetu.
Kwa maana sisi si watano. Basi na waje hapa.
Tuleteni.
Waleteni. Mbona wale wanapeleka kwenye mataifa yao namna gani?
Mbona wanaenda huko?
Ndio maana ukuona maswali mengi kwa watu wengi kwamba kwa nini wanakuja, lakini walikuwa watu wengine haikubaliki. Si ile nini?
Sheria, kanuni.
Wewe ukimwambia kanuni gani nasema hivi utasikia tu. Kawaulize huko. Kawaulize huko. Tuongee vitu, mimi sitaki kuongea vitu vinavyohusika na kanuni kwa sababu sisijui. Mimi nauangalia mpira unachezwaje. Ndio maana nimekuambia mpira wa jana Simba alikuwa na kaba, Yanga anashambulia.
Na mkatepeta. Kocha amefanya mabadiliko, kamtoa Kagoma.
Hatujatepeta.
Sawa.
Akamuingiza nani?
Kamtoa Kagoma, wameingia wakina Kibu kwa baada ya kumtoa Joshua Mutale, wameingia wakina Awesu Awesu. Yanga wamekuwa wa moto. Ni kweli muhimili wa Simba ni Kagoma?
Yaani kwa mpira jinsi ilivyo, yeye kocha ndio mwenye plani. Hata mata leo akaamua kufukuzwa anafukuzwa yeye. Sisi tunabaki bado tunasubiri mwingine.
Naendelea kutafuta mwingine.
Sasa kama kaiona game hii ya kujaribia watu, kama anacheza Al Masry hapa hawezi kumchezesha Awesu.
Sasa hicho ndio watu wanasema nyinyi bwana, hii mlisusia kwamba chezeni mnavyojisikia.
Nasema hivi, sio chezeni unapojisikia. Hii game kwanza watu wengi tunasema kwanza wacha iende. Ndio maana nikamwambia sisi ubingwa juzi ni kwamba ubingwa tunao rohoni.
Kwamba nyinyi ni mabingwa kwa mkasema potelea poto.
Sisi mabingwa wa rohoni, yaani rohoni kwetu tukoje mabingwa? Kwa mazingira ya timu yetu tulikofikia na tulikoiweka na jinsi tulifanya usajili wetu na hapa tulipo. Kombe tunalo.
Mna furaha.
Hata kama mtu amechukua kombe la wapi la wapi, lakini tuna imani viongozi wametutendea haki kutuletea watu sahihi kidogo na mwalimu mzuri, na ametusogeza hapa kwamba mpaka tunafikia mechi ya mwisho tuna tofauti ya pointi moja. Umenielewa hapo? Na tumecheza kama vile tulivyokuambia fainali, tumetoa ufungaji. Kwa hiyo nafasi hiyo imetufariji sana, kwa sababu hizi nafasi tulikuwa hatujazipata miaka miwili nyuma. Tulikuwa ligi inaisha pointi 8, tumgine mara siku leo mtu wa tatu. Umeelewa?
Hamchukui chochote kwenye wachezaji.
Hatuchukui chochote. Lakini sasa hivi tumesimama vizuri.
Mna uhakika na baadhi ya tuzo.
Yajayo yanafurahisha.
Aha. Bwana anasema potelea pwete. Potelea pwete. Mechi ya jana hiyo ndio ilikuwa slogan yao.
Yeah.
Walicheza tu ili mradi wamalize, kwa sababu tayari wao ubingwa wao wanao ndani ya mioyo yao baada ya kuchukua ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini pia kurudi Champions League kwa maana ya CAF Champions League. Sasa ndugu yangu bwana, jana tumeona ni eneo gani ambalo wewe unatamani kwenye ujenzi wako lifanyiwe marekebisho? Eneo la paa, kuta, msingi, wapi wapi ambapo wewe unasema sasa kwa sababu ujenzi unaendelea na tuna mambo makubwa tunayahitaji mbele, hapa lazima tubadilishe.
Unajua watu wanasema watu wote tuna akili, ila unazitumiaje akili zako?
Ndio.
Matumizi ya akili ndio yanaweza yakawa mabaya kwako. Unavyoambiwa beki ulinde goli, sio kushambulia. Mabeki wa Simba jana sijajua ni plani ya mwalimu au wao wenyewe. Ndio maana nakwambia mipira yote iliyokuwa inapigwa ya mwisho kuja kumalizika, mabeki hawapo, mabeki wao wawili.
Wawili.
Ukiangalia upande wa pili kule wametengeneza mabeki wawili hawatoki pale, zaidi kwenye 18 Kwa sababu nini? Mpira wote unaokuja wanaanza na wale, alafu wanaokuja kukimbia nao.
Wa pembeni.
Sasa kwa nafasi ile imeonekana pengo, hawasijui, sijajua hawafuati maelekezo, lakini maelekezo kama hawafuati, mwalimu alikuwa pembeni naye amesimama.
Afanyaje kama alichowaambia wakifanyi?
Fanya maelekezo yaliyoshindikana, unaona haya yamekuwa magumu. Ikishindikana, hii mechi ni ya mwisho. Angalia ambao watu sahihi.
Waweke ndani.
Lakini
Mngemwelewa pale angemtia kijili.
Kijili ni mtu. Kwanza ile mechi ya jana ilikuwa sio ya Wesu, ilikuwa ya Chasambi.
Okay.
Kwa sababu apate mtu ambaye akuweza kuzuia kucheza na kijana mwenzake ambao wanakimbia wanakimbia, wanadondoka wanadondoka, wanalala wanalala. Ushanipata? Mpira wewe upati. Ukiupata, nadhani nikwambie, jana Simba walipiga pasi 5 katika mpira jana, uliona?
Pasi.
Walipiga 5, waliweza kumiliki kupiga hizo pasi.
Kipindi cha pili walipiga piga pasi mpaka kushambulia.
Kipindi cha pili wakati ushapigwa kamba.
Alikuwa analitafuta goli. Unajua Simba kipindi cha pili walivyoingia pale kabla ya kufungwa walikuwa wa moto sana. Mpanzu wa shikiki, mashuti kibao yanayolenga lango katikati.
Alikuwa anachezea eneo gani? Sasa unafunga katikati, wewe una nguvu za tembo kufunga. Naambie kwenye boksi Simba wamefika mara ngapi kama ule mpira ulishuhudia? Walikabiwa juu. Kwani ni ukabiwe juu?
Watu wanamaliza juu kwa juu.
Ujue kwamba pale alikuwa anatakiwa mtu mwenye nguvu wa kupenya ngome. Usimweke mtu ambaye anaweza kuchezea chezea tu mpira akaingia nao. Huwezi kuingia. Kwa sababu Yanga nao wana watu na timu yao ni ya muda mrefu. Kwa hiyo ina ushirikiano na mshikamano kwenye kupambana.
Sawa sawa. Sasa Hasani, tunamaliza kwa kukuuliza ni mchezaji gani pale Simba atoke na ni mchezaji gani pale Simba aingie, kwa sababu usajili ndio unakuja hivi karibuni. Nani atoke kwanza? Tuanzie kwenye kutoka hapo. Nani na nani wanasema sasa wewe kwenye ujenzi wetu wewe utufai, wewe utufai, wewe utufai, nenda, unaweza ukawa unawafaa watu wengine sehemu nyingine.
Kuna nafasi nyingine ambazo watu wamekaa hapa na ni wageni kwenye ligi hii nadhani wamecheza mechi chache sana. Sasa kama vile wanaficha, wanabana nafasi za watu wengine. Zile nafasi za waje wakae watu wengine ili waweze kufanyia kazi klabu vizuri, ili iweze kusogea kule tunakupahitaji. Umenielewa?
Ndio
Kwa sababu mimi nilikuwa Ngoma namuona kwa baki kwa sababu bado nafasi yake ya zile pasi zake zipo. Sema Ngoma hachezi sehemu kubwa ya uwanja kutokana na mambo ya umri.
umri
Ndio maana juzi nikwambia mkabaji akabeka Goma, Ngoma apige pasi.
basi
Jana wakawakimbia.
wakaondoka kwamba
Wakapita huku.
huko pembeni huko kwa kina Zimbwe.
Sasa mabeki wako vizuri, kipa yuko vizuri, mpira unakaa mbele. Kama mpira ukai, hawa mabeki utaona wabovu wote
Kwamba watu wanaweka inarudi,
wanapeleka mpira mbele, haukai dakika moja usharudi.
rudi umerudi. Okay, kwa shida iko pale kwenye safu ya ushambuliaji pale.
Eneo lile hawa ni kiungo mshambuliaji, ila sio mkabaji sana,
Atulii na mali
hatulii. Na huwezi kumchezesha mechi ile unamweka Mutale pembeni acheze namba 7. Mutale achoke na mpira kule ndo aje nao kati, kwa sababu akaa kati Mutale mpira wa juu achukui mfupi.
ndio
Kwa kwenye kuruka yeye lake anafikia kwenye babu tu.
watu wanaweka ida twa mali imeondoka,
Wale wanaweka. Ukitaka kuzama chini watu wanazama nawe miguu nawe mirefu, hatua zako fupi.
ndio
Yule angeweza Kibu mwenyewe.
last man
Ile Rastaman. Bwana Kibu goma lako ile hapa. Mutale kaa pembeni.
pumzika.
Pumzika. Halafu tuende na hii kazi.
Okay,
Kwa sababu kuna wachezaji wengine ukiwa nao wana faida kwenye kucheza, lakini kwenye msaada wa kukaba wapo.
wakukaba wapo. Kwa sasa wewe Hasani unataka nani atoke?
Anajua
Yani exactly nani? Kwamba bwana huyu aende, Mutale apumzike.
wa kwanza Mutale aondoke, kwa sababu mimi nazungumza binafsi. Na sio washinikizi viongozi, nasema kwamba Mutale aondoke kwa sababu ana cheche, hana moto.
Unasema kwa maoni yako bwana Mutale ana cheche ana moto.
Moto hana. Tunataka watu wa kuchoma kama vile unavyomuona Mpanzu.
Ndio maana jana walikuwa wanawekewa watu wawili wawili, asisogee.
Tatu. Watu watatu wanashindana.
Asisogee. Umeelewa hapo?
Akishika hawa hapa.
Sasa yule alitakiwa apate mtu mwingine bali mapema, akabeba ile mapema wakati anachezea juu hapa. Pale alikuwa anachezea juu pale, ile ndio anacheza Kibu.
Kwamba alikuwepo, alikosekana msaada.
Yeye anatakiwa aje uchukue, yeye anatakiwa apewe pale.
Wewe.
Alafu aanze watu wausubiri.
Okay.
Unanielewa hapo?
Hapo nimekuelewa.
Umenipata hapo?
Nimekupata vizuri kabisa.
Sasa ilibidi sasa yeye na yeye aje huku. Sasa aanze huku, anampelekea nani? Anapiga mbali.
Kwa hiyo Mutale atusaidie kupumzika. Mwingine nani apumzike?
Tale. Mavambo akapumzike.
Leo unamkataa Dibla?
Unajua msaada aliofanya? Mechi ile alipiga shuti kubwa, ndio hilo lilimkaribisha na hajapiga lingine tena.
Mavambo kiungo fundi kabisa.
Wewe una fundi kama Kagoma.
Sasa si ndio mbadala wake?
Asema hawezi kuwa mbadala wa mtu. Mtu kwanza nikwambie hana mbadala. Ndio maana hata pale Manchester United ilipoondoka Ronaldo hakuna mbadala.
Ndio.
Bado panasumbua. Kaondoka Ferguson kuna mbadala?
Hamna mbadala.
Hakuna mtu wa mbadala. Sisi ndio Kiswahili chetu tunatumia tu kwamba eti mbadala. Kwa kuna mbadala wa mtu. Ingekuwa mtu wa mume akifa mbadala anakuja kuchukua mke. Mavambo pumzika.
Ndio.
Umeelewa? Tupate nondo nyingine ya kigeni.
Inaweza kukaba.
Na bosi kasema ambaye anaweza amini jezi kwamba atanunua mtu mmoja kwa hela yake. Tupate mmoja wa
Na ambaye ni kipenzi cha mashabiki.
na kipenzi cha mashabiki ambaye ataweka vitu.
Hapa watu walipiga kelele ile siku.
Baada ya hapo sasa
Na itanunua wachezaji.
baada ya hapo klabu nayo sasa nayo ichukua watu kama watatu
Kwa hiyo pale nataka Mutale apumzike, Mavambo apumzike.
apumzike. Na hapa katikati Ngoma wampe mwaka mmoja tu.
Ngoma. Sasa hivi maana wamtafute mtu ambaye anaweza
Hata hivyo anakwenda mwaka mmoja. Umri wale wamekichafua, wewe muuze Ngoma, muuze Pacome, wamekutana wapi mpaka wanakutana hapa kina Mpanzu.
umri. Watu wameshacheza finali za washachukua makombe, washasumbua, majina yalikuwa makubwa Afrika.
Wale washacheza sehemu nyingi. Mpaka wanafika, washasumbua, wamekuja hapa sawa. Huku kwetu East Africa wanacheza. Ndio maana unabidi wao wasiwape mikataba mirefu mirefu. Unawapa muda mchache kwa sababu anaweza kaumia huyu una mkataba miaka miwili. Kupona wake muda wake mrefu.
Kwa kweli
Mutale, Mavambo. Na hapa nilikuwa na mwangalie Shemaro ni Fondo atafute mtu katili.
ana roho nyepesi, hawezi shughuli.
Ana roho nyepesi. Yule akicheza Singida au akacheza Namungo ni beki mzuri.
Ila sio Simba.
Kwa sababu Simba imesogea mbali. Sasa kama ushasikia ya tano itakuwa na wachezaji ambao wa nafasi ya 11.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni mbali tulipo.
Kwa hapo wewe bwana unahitaji wa kuondoka bwana, aondoke na ndugu yako Shemaroni Fondo.
Makipa wameenea. Makipa wameenea. Japo huyu nani Manula mkataba wake ndio unaisha, nategemea na maamuzi ya mabosi.
Wakisema abaki unakubali.
Wakisema abaki, anabaki kwa nini wakati ni duka tu? Wewe unafikiri kwa nini acheze muda wote?
Leo unamkataa Manula.
Mimi kwanza sijawahi kumkubali.
Manula amewasaidia robo finali zote ambazo zimeingia.
Nasema hivi, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe unapokuwa unafanya kazi sehemu yako kama hii, unaisaidia hii taasisi au ni wajibu wako?
Ni wajibu wangu.
Basi ule ulikuwa wajibu wake. Wewe ukitaka msaada, fungua NGOs. Umeelewa?
Ndio.
Ukitaka msaada, fungua NGOs usaidie watu tukuone unasaidia vilema, wajane.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio namna gani? Yeye amekuja kwa ajili ya kazi, ndio maana akifanya ovyo anakata nusu mshahara. Pale yupo kazini. Sasa akileta mapenzi kama yeye anaisaidia, hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa na nyinyi wana waandishi wa habari. Eti mtu msaada. Msaada ni upi? Hamna msaada kwenye wajibu.
Ni wajibu tu kwa
Yaani wewe unatoa hela nyama, unanunua mchele nyama, unasema huna hapa msaada. Wajibu wako.
basi ameutimiza wajibu wake vizuri kwa kipindi hicho.
Muda ushaenda, tumeshashukuru.
Akomba basi inatosha.
Tamati ishafika, wataamua wao sasa. Kama atakubali ipo 700 kwa sababu hapo unalipwa 20,000. Umeelewa? Sasa kutokana na jua nalo la jioni. Umeelewa? Jua nalo la jioni alichomi sasa hivi.
Jioni sio kali.
Sio kali tena. Ukae kwa mazingira haya utakubali? Kama utakubali baki.
Kaa.
Ila umsikia Alisalimu anachukua hivi, alafu wewe unachukua hivi, utakubali? Na wewe unajiita Tanzania wani.
Sema ndio hivyo, anaenda anarudi nyumbani.
Wapi nyumbani?
Azam.
Hiyo ni nafasi yake. Walio watu wa mpira wao kazi yao ni kucheza mpira.
Sisi wavuvi kazi yetu kuangalia maji tu. Yako wapi?
Samaki wanatokea pande gani?
Wanapatikana hapa, chukua mtumbu unapeleka huko. Kwa hiyo haiwezi kukatazwa kwenda sehemu yote. Kwani tulikuwa na Boko hapa, yuko wapi Boko?
Yupo JKT huko.
Yuko JKT. Nani yule ndugu yangu Kidunda sio nani, Hassan nani yule?
Dilunga.
Dilunga, si yupo kule?
HD yuko kule JKT.
Umeelewa? Ni kazi yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiona nafasi hapa ipo anakwenda upande mwingine anajaribu.
Kwa kumalizia kwamba hawa wote ndio ambao wewe unatamani waondoke na tuone timu inaletewa watu wapya, si ndio?
Sisi tushaleta watu wapya. Katika swala letu tunalosema tunajenga timu. Tushaleta watu wapya. Katika watu wapya tushaona kuna waliosalia hawa tulioenda nao mpaka tumefika hapa.
Wapya wana
Si haba sana. Ila hawa waliosalia kidogo wakae pembeni tuongeze wengine.
wengine
Wanacheche hawana moto. Tunataka watu wenye moto.
watu wanaweza kupambana.
Kwa sababu angalia, mtu kama anaweza kutulia na mpira, anaweza akaucheza vizuri, akatoa pasi sehemu sahihi. Sio unakuwa na papara. Ndio maana nakwambia wewe unamsema sana Mutale. Jana katoa pasi gani Mutale? Kaja akipigwa yeye analala, sasa akilala anazidi kuwa mfupi zaidi.
Watu hata refa hamuoni.
Hata watu wachezaji chini ya uvungu wa meza. Ni wa kwetu, si mzihaki, ni mchezaji wetu, lakini kwa mazingira ilikofikia klabu yetu, na japo tumejenga timu mpaka imesogea hapa nafasi ya 5. Hatuache tutafute watu wa nafasi ya 5.
Bwana, watu wa grade A.
Ndio tunakoelekea, kwa sababu jana mechi iliyochezwa jana ni dabi ya Kariakoo wanavyosema. Lakini ndio timu kubwa zimekutana hapa Tanzania. Watu wengi wameangalia mchezo utakuwaje, wamekosa raha watu, sikudanganyi.
Hawaja enjoy
Ile game ile heri kama kiporo ya vile ingekuwa na Azam, jasho lingemwagika.
kwamba watu wamecheza hovyo.
Icheza hovyo sana. Na mimi nilivyokuwa nikaangalia, nilikuwa ninakula, kuna kipindi nikajiuliza Simba anacheza na Mashujaa. Hajui kama anacheza na Yanga.
Performance yake haijakufurahisha kabisa.
Klabu yangu na siwezi kuikashifu, lakini nikajua kwa sababu wanajenga na wamekimbia mechi nyingi sana hapa.
Imewatoa kwenye movie.
Inawatoa tena kwenye mambo haya ya nguvu, lakini kwa sababu mzigo unakaribia nyumbani, atapokewa, haina shida, tutapata tu wasaidizi wa hapa, yakafanyika mangine hapa, tukarudi nayo tena.
Haina shida
Umenipata? Tulikotoka huko na hapa tulipo sasa hivi, hapa ni bora kuliko tulikotoka.
kuliko mlikotoka.
Unanielewa?
Hapo nimekuelewa.
Tuna vitu vidogo tu vya kuongezea ongezea, mambo yakaenda. Kama hao kwa udogo huu tumefika hapa. Sasa ni mwandishi mwenyewe shahidi.
Kwa tunaona
Sasa hivi usalia si vidogo tu hivyo.
kwa kweli ni vidogo.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Bwana Hassan, mimi nakushukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru kwa sababu umetupa ushirikiano.
Naam.
Na sisi, wewe na sisi ni familia.
Naam. Mimi nasema ndugu zangu Lamo TV, mimi ni ndugu yenu. Kama mtahitaji niwe familia yenu nitakuwa mojawapo, na niko tayari kwa popote na kwa lolote juu yenu.
Ndio.
Mkisema bwana Hasani, tunakuhitaji Mbagala, uje useme na ndugu zako, mimi sio shida, muda nao.
Ndio. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Ila nachosisitiza, tunazungumza tutumie Kiswahili.
Sanifu.
Kwa sababu tunavyoongea hapa kuna watu wengine wako makongorosi kwa wanatusikiliza. Hatuongee tu mzuka sijui nini baridi sijui nini. Kwa wakati baridi kule makongorosi baridi ndio wanaishi nao. Anasema huyu jamaa wa Dar es Salaam anasema baridi Dar es Salaam, huku makongorosi anamajua.
Kupoje?
Kwa hiyo tuweke vitu sawa, tuweze kuwafikishia watu kitu muhimu au kitu kizuri, na wao wakitusikia waseme yule bwana alikuwa anazungumzia mpira.
Naji. Anazungumza
Na kama anazungumzia mpira, anazungumzia mpira halisia.
Kwa kweli.
Ndio maana nataka Kiswahili tuzungumze Kiswahili halisia.
Halisia.
Tuliona mpira jana, tumeridhika na matokeo. Sisi washabiki wa Simba tumepoteza mechi na mtani amechukua ubingwa mara 4 mfululizo na bila pingamizi.
Na hamna lolote la kuzungumza.
Tutazungumza nini? Kwa sababu sisi tulicheza mzunguko wa mechi ya mwanzo. Mzunguko wa mechi ya mwanzo, timu ilionyesha uwezo mpaka tunafungwa goli moja lile la namna gani la kijini. Ball position ilikuwa ngapi?
Kwa mnaongoza.
Na mpira alikuwa anacheza nani?
Mnacheza nyie.
Tunacheza sisi. Sasa mashabiki wengi walikuja na imani ile.
Kwamba hawakujua ile mechi ya nne.
Ya kwanza ilichezwa ikaisha, ya pili ikachezwa.
Mpaka tunafika hapa na michuano ya kimataifa yote, hao binadamu.
Kuna muda wanachoka.
Na kama mtu alivimba kwenye mechi ya mwanzo, tutakuona mbele ya safari kwamba unapumzia kufika mpaka mwisho. Ndio maana hatua ya mwisho unajua kabisa kwamba katika safari hii yule hatufai.
Kwamba akitokea namna gani?
Yule hatufai. Kwa sababu kasi haiwezi, ana cheche, moto hana.
Moto hana. Bwana, huyu ni Hassani anakuambia ana cheche lakini moto hana. Hao ni baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hongera na pongezi za kutosha kwa klabu ya Yanga kutoa ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa sasa sisi tunachokisema Yanga bingwa, kauli ya GSM, au wengine wanatumia lugha ya Kiingereza wanakwambia in voice of GSM, Yanga bingwa. Kwa sasa sina la ziada, nilikuwa na ndugu yangu Hassani, tumetema cheche na moto umeonekana. Hatimaye tunafunga kwa siku ya leo. Cha kukifanya usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bye bye. Langu jina ni Gift Mario.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.